Academic witchcraft. Academic witchcraft. Unakuta kwamba mtu amesoma ama certificate witchcraft. Mtu anasoma, ana karatasi yake, ana CV yake, iwezi mpatia kazi. Ana degree yake nzuri, iwezi mpatia kazi. Ana taaluma yake, iwezi mpatia kazi. Amen.
Amen.
Hao watu unaona wanatembea huku wanatafuta kazi, wanatembea wanatembea. Usiwahi fikiri wengine hawakusoma. Some of them, they have master's degrees. Amen.
Amen.
They have PhD degree. Lakini ukimwona pale huwezi jua kuna vitu vili uchawi ulifanyika wa masomo yake. Amen. Na ndio huwa ninasema watoto kama hao wanapoanza kwenda shuleni, akiingia PP1, mconnect na madhabahu.
Amen. Uh-huh.
Amen.
Amen.
Hii ndio makosa wazazi wetu walifanya. Wametupeleka university wakiwa hawajawahi toa hata 1,000 kwa kanisa, wakiwa hawajawahi toa hata 200 kwa kanisa. Wamerudi tena wametusomesha na tithe, pesa ambao wangetoa ya Mungu, wamerudi tena ndio ilikupeleka shule. Utaendelea kivipi? Wachawi watakosa kupata nafasi ya kukupiga namna gani? Amen.
Amen.
Mtoto kama huyu anapoenda shule, dedicate him. Akifanya mtihani, dedicate. Ukienda kufanya graduation, dedicate. Amen.
Amen.
Oh, wangapi wanasikia na wasaidia siku ya leo?
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Do dedication. Hii ndio vitu ambavyo imefanya wachawi katukalia saa hii. Wazazi wetu hakuna kitu walituunganisha madhabahuni, hakuna sadaka walitutolea hapa. Amen.
Amen.
When you experience a strange smell, harufu za kiushetani. Kuna watu huwa wanasikia harufu fani fani katika maisha yao. Amen.
Amen.
Na kuna watu hata miili yao ina smell vibaya sana. Na wanajua ya kwamba this is demonic smell. Kuna watu wana smell kama nyoka, kuna watu wana smell kama lwenge, wana smell kama kitu ambacho huwezi kuelezea ni nini. Demonic smell. Amen.
Uh-huh.
And sometimes kuna watu huwa wanakaa, inaweza kuwa ni kwa kazi yako, unasikia harufu inapita.
Amen.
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 Unasikia kiharufu, inaweza kuwa ni kwa nyumba yako, unasikianga sometimes harufu inatoka from nowhere. It is a sign of witchcraft.